Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ni stori na kusogezea kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo mfanyabiashara James Rugemalira ameieleza mahakama hiyo kuwa amemwandikia barua gavana wa Benki Kuu ya Tanzania akimuomba muorodheshe watu wote waliopokea fedha kutoka kwenye akaunti ya Tegeta Escrow ili ajisafishe. Aidha, amedai kuwa ameandika noti kwa taasisi 9 za serikali ikiwemo ya mkurugenzi wa mashtaka nchini yaani DPP Biswalo Mganga, akiomba mahakama hiyo imuondoe katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili endapo DPP hataiondoa. Taasisi nyingine zilizoandikiwa noti kutoka kwa James ni mkurugenzi wa makosa jinai yaani DCI Robert Boaz, mkurugenzi wa usalama wa taifa Diwan Athuman, mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yaani Takukuru, gavana wa BoT, kamishna wa mamlaka mapato Tanzania yani TRA, pamoja na kamishna wa magereza, wakili mkuu wa serikali pamoja na msajili wa mahakama, ambapo amedai taasisi zote zimepokea taarifa hiyo. Rugemalira amedai hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi wakati kesi yake ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa mahakamani hapo. Mshtakiwa huyo wa pili katika kesi hiyo alinyosha mkono mbele ya hakimu na kuielezea mahakama kuwa ameandika barua kwenda kwa Benki Kuu ya Tanzania yani BoT akisema yeye hajapatiwa hata senti moja kutoka kwenye akaunti ya Tegeta Escrow na kwamba fedha alizopewa yeye ni zile zilizotolewa kwa amri ya mahakama kwa kampuni ya Power African Power yani PAP yani PAP. Katika nukuu yake ameieleza mahakama hiyo kuwa nimemwomba gavana kuorodhesha watu wote waliopokea fedha kutoka katika akaunti ya Tegeta Escrow ili nijisafishe kwa sababu sikupokea hata senti moja. Majibu ya gavana aliniambia atatoa orodha hiyo mpaka pale atakapopata amri halali ya mahakama ya kufanya hivyo. Awali mfanyabiashara huyo amedai kuwa alileta maombi mahakamani hapo kwamba aliandika barua kwenda kwa kamishna wa TRA akieleza namna benki ya Standard Chartered ya Hong Kong walivyokuwa wakikwepa kodi na ushuru wa forodha wa shilingi bilioni 1.5. Mfanyabiashara huyo pia amedai kuwa aliandika barua ya nyongeza na kuikabidhi katika taasisi ya Takukuru ili watakapotoa majibu watoe kwa usahihi. Katika nukuu yake, mfanyabiashara huyo ameielezea mahakama hiyo kuwa Februari 11 mwaka huu 2020 nilitoa notes iliyoelezea matatizo hata yalivyokuwa na kwamba kuna vipengele vya sheria havitekelezwi. Katika notes hii nimeelezea ikiwa watu niondoa kwenye kesi hii hawataweza kukamilisha upelelezi na filimbi nilizopiga zitasaidia kukamata wezi. Mshtakiwa huyo aliomba kukutana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon kabla ya kwenda mahabusu kwa ajili ya kumpa ufafanuzi kuhusu kesi hiyo na kwamba hata kama hawatomtoa katika kesi hiyo ataleta maombi maalum ya kutaka kuondolewa kwenye kesi hiyo. Baada ya kusikiliza maelezo hayo, hakimu Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 27 ya mwaka huu 2020 kwa ajili ya kesi hiyo kutajwa mahakamani hapo. Katika kesi hiyo, mbali na mfanyabiashara James Rugemalira, washtakiwa wengine ni mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power na mwanasheria wa Iptl Joseph Makandege. Makandege anadaiwa kuwa kati ya Oktoba 18, 2011 na Machi 19 mwaka 2014 katika maeneo mbalimbali ya jiji ya Dar es Salaam, Kenya, Afrika Kusini na India, akiwa na wenzake walikula njama kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Washtakiwa wengine Seth na Rugemalira kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya utakatishaji wa fedha na kusababisha hasara ya dola za Kimarekani milioni 22 pamoja na shilingi bilioni 309. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Juni 19 ya mwaka 2017. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.